Unajua Erick Omondi ni kama yeye yake tuseme ni platform.
Eh.
Yeye anatumia hiyo voice so that wengine wapate usaidizi.
True.
Yani kama yeye tunamtumia tu kama mtu wa kado.
Eh.
Labda juu kila mtu anamwamini.
Mm.
Unajua kutuma do pale timu kwa sisi kwa sisi unamwaminia.
Eh, inaenda mali right.
Unajua hii do nikitumia Erick Omondi pale inaenda mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani.
Mm.
Juu kama kungekuwa na organizations zingine hapa nje, hata wewe unaona hizi shule za NGOs unapatanga do zikitumwanga huko, unapata do zinaingia mitini.
Eh, unasikia gado zinaingia mitini manze. Eh.
So Wakenya ni mwana show up manze.
Eh, Wakenya big up manze. Kwa wenye wametuma do nimeona hadi.
Wakenya walituma do na watu wanaotumanga do hivyo daily.
Eh.
Mata ilifanyika hapa juzi ya madha, unapata hata madha mwenyewe aliconfess.
Eh. Eh.
Akasema though yeye pia kuna shida, yes, hajakataa. Lakini unajua, acha nikwambie kitu moja Kolo, unajua hapo nje pia unajulikana.
Eh.
Sasa unajua sasa ukifake kitu pale nje kwa media na sisi tunakujua
Kitu kuna watu wanakujua. Eh, aachiliwe tu. Unajua kila mtu anakoga na njia yake anataka atoke kwa block.
ya kuhustle, ya kuhustle.
Eh, so unacheki huyo madamu unaweza pata amejaribu njia zote za kutoka kwa block lakini haoni. The only option yenye aliona ni hiyo. Yo, what's up? Ni aje Nicolo hapa hivi Creative Television. Siku zote si kama tunapigianga mastori. Yeah, so ukiwa pale hivyo kwa mtaa una feel kupiga vibe yako, una feel yani unadai tu kukam kubonga, si ndio? Eh, Creative Television huku hapa hivi unaweza come to vibe na bado unajua hiyo kuongea kwa msee inaweza fundisha mayouth hapo nje, si ndio?
Ndio sasa.
Eh, so siku imekuwaje mjamaa?
Siku imekuwa fiti, what's up my people, kama kawaida ni Peaches kama kawaida.
True that.
It's another day, it's another episode of the Creative TV podcast.
Yeah, man.
So kawa ni mgeni, feel at home na feel welcome. Na kawa ni mwenyeji pia usichoke.
Mm. Usichoke.
Au sio?
Keep supporting, si ndio?
Keep supporting us.
Yeah, man. So nchi leo imeendelea fiti. By then nimeona Harambee wamecheza fiti.
Wale wamecheza game, wame game leo, unajua sisi kama Kenya tunafurahia.
Eh. Mm. Unajua mi kitu inanishangaza, mafano waliingiaje grao? Juu unakumbuka ile time tukibuy ticket ilikata kujibuy.
Si tickets zilikuwa. Ilikita kujibai.
Kwani kuliendaje?
Sijui vile hizi ticket zilikuwa zinapeanwa lakini chini ya maji, lakini shughuli tu za wana wanajua vile wanafanya ticketing zao.
Eh, si ndio?
Unajua hivyo.
Unadhani walikuwa wanalipia kwa gate kweli? Ama ni zile tu online wenye waliangukia?
Kuna tu wale online pia hizi kosa watu wenye walikosa namna pia, unaona pia.
Namna, si ndio? Yeah.
Juu pia kuna watu wamekuja wabunge waheshimiwa wale watakuwa na do.
Eh, jo.
Sasa unaona pia hawezi kosa ticket.
By the way wameruhusu, naona ni kama wameruhusu watu pia wakaingia grao.
Lazima pia watu waingie ground support team yao, au sio?
Yeah, so nchi by then inaendelea fiti. Big man jana ameingia, fracas ilikuwa mingi mbaya.
Big Man aliingia, Kingpin mwenyewe Mount Kenya alikam.
Eh, unajua jana karibu ashikwe.
Fracas ilikuwa mob. Kidogo shughuli, lakini sasa watu walikuwa na wase wengi walikuwa na backup.
Hiyo kitu unajua ni
Unajua hata watu walikuja, watu walimkujia kuangalia hiyo video walikuwa wase wenye hawana uniform.
by the way, ni wase walitumwa, si ndio?
Walikuwa undercover tu, undercover.
Lakini angeshikwa angefanywa mbaya.
Lakini hakukuwa na chance yeye kushikwa juu ile crowd ilikuwa pale, watu walikuwa wengi.
Jamaa unajua hajaiona kitu kaa hiyo.
Jamani na shida.
Anakumbuka vile last time walifanya Raila pale nini pale pipeline.
Pipeline huko, gari yake ilipigwanga.
Walipiganga Raila nini tear gas ya hivi kwa gari. Si unaona hata yeye pia jana Kenya ameona.
I think the same thing yenye kunafanyika Raila hizo enzi ndio pia inamfanyikia.
Ndio, by the way. Umeona
Unajua Raila akikuwa opposition alikuwa anapenda sana kupinga.
kweli.
So unajua whatever goes around comes around.
Comes around.
Unaona pale magari zilipigwa.
Sasa hii
Sasa yeye tena ni yeye tena.
hata gari yake manze si umeona vile ilipigwa vile ya Raila.
Ili zilipigwa kioo, zilikuwa damages mingi sana.
Jo.
So ilikuwa ni hard, but hata kuna magoons pia walishikwa kapigwa.
Manze, kuna hadi wale maboy walikuwa wanajaribu kuiba masimu.
Wajaribu kuiba tu masimu huko hivyo.
Unajua mali kama hapo kukosagi na watu wanakuja kuchukulia advantage.
Akujenga tunajishukuru advantage.
Wanataka kuomoka na hiyo situation.
Hiyo situation kama hiyo.
So manze nchi pia inaendelea fiti. Yeah, so nimeona watu wanajaribu kuhustle bana.
Chini ni fiti. Watu wanajaribu kwa suluhu kila namna. Kwa mimi Nairobi.
Namna unajua watu kila mtu anakoga na dream ya kutoka kwa block.
Ndio sasa.
So nimeona kuna madha fulani manze amefake kitu pale hivyo.
Bana li fake man. Unajua sasa video yenyewe ni trend. Na umka nimeona video juzi hadi kidogo nilie.
Mm.
Juu niliona huyu jamaa anafuata fukuzaje wife na watoi kwa hao.
Jo.
Alafu hawaende.
Mm.
Unaona sasa nikaona nyewe huyu jamaa amefanya ni mbaya.
Mm.
Na Wakenya kwa wanajua.
Hawakuwa wanajua.
Wako wanajua.
Unajua expectation ya madam pia na huyu jamaa wake haikuendana na vile walikuwa wanafikiria.
Haiko hivyo nafikiria.
Unajua ni kitu walikuwa ni kama ni scripted.
Ilikuwa wamescript pale juu ukiangalia madam anasema walikuwa wamepanga kila kitu.
Mm.
So for the word go walikuwa wamejipanga na everything. Hata ukiangalia yule jamaa Ni mtu alikuwa amelipwa.
Mm. True.
Alikuwa amelipwa do zake ilikuwa ni so mbili.
Alikuwa amepatiwa so mbili.
Alikuwa amepewa so mbili akuja act buda mtoi. Alafu ajifanye kama anafukuza au mother na mkidi. Alafu sasa kuna mwingine mwenye pia kwa shughuli alikuwa na record.
Mwenye ana record. Jo, ikuwe ni kama ni scenario ina happen real.
Watu wengi sana wali come through.
Wali come through.
Juu unaona team Sisi kwa Sisi wali raise over 1 million jana in a day.
Bana. Lakini Erick Omondi huwa anafanyaga kitu fiti manze. Mimi nakumbukaga last time nikianzaga kufuatilia Erick Omondi akisaidia watu. Unakumbukaga ule madam alimwagiwaga njugu tau?
Jukutao enzi ya Hawking, ya Hawking, inakumbukaga.
Ule hoka fulani alikuwa anauzaga njugu, alafu kanjo akakama kachapanisha njugu zikamwagika.
Akachapasha kila kitu chini.
Hiyo ndo time nilianzaga kufuatilia vile Erick Omondi amekuwa akisaidia wasee. Jamaa amekuwa akiokolea wasee mbaya sana.
Unajua Erick Omondi from time to time tumeanza kuona mazuri yake, ni mtu ameweza kukula tu kwa kitambo. Hata na umkadhi sa time whereby alitenzea watu hii shule, hizo side za Northeastern huko. Waheshimiwa wakakuja wakaanza kusema ati hapana, huyu jamaa anatoa makosa.
Man.
Lakini yeye ana kuchoka kusaidia wasi. So ni mtu amekuwa kusaidia watu from time to time.
Time to time.
So kitu yenye Erick Omondi anafanya hapo nje na hakika anafanya kitu mzuri, unaona pia. Alafu pia Wakenya pia nimekuja kugundua kitu moja, Wakenya pia saa ya shida wanakuwaga pamoja.
Kweli. Unaona kama watu walikam through wakachangisha do, lakini unajua pale kitu mimi nilikuwa najua ni Erick Omondi hata pia hakuwa anajua chenye ina happen. That's why alikam through.
Hakuna kitu ina happen, like come through
Yeye alikuwa anajua ni yenyewe umadha ama mzae wako ina situation ya kubishana.
ya kubishana.
Aka come through akachangisha do, lakini kumbe do ilikuwa ni ya shughuli zingine.
Hey, ni very painful. Unajua Erick Omondi mtu amejitolea. Hata bila nyinyi, bila sisi kujitolea kuwasaidia pia. Unajua Erick Omondi ni kama yeye yake tuseme ni platform. Yeye anatumia hiyo voice so that wengine wapate usaidizi.
True.
Yaani kama yeye tunamtumia tu kama mtu wa kado. Labda juu kila mtu anamwamini. Unajua kutuma do pale timu Kwa Sisi kwa Sisi unamwaminia. Unajua hii do nikitumia Erick Omondi pale inaenda mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani.
Imeenda mahali right.
Juu kama kungekuwa na organizations zingine hapa nje, hata wewe unaona hizi shule za NGOs unapatanga dozi kitumwanga huko, unapata dozi inaingia mitini.
Unasikia do zinaingia mitini manze.
So Erick Omondi tunamtumia kama vessel, tunamtumia kama chombo fulani ya kufikisha message.
Kweli.
So watu wa Kenya ni mwana show up manze.
Wakenya big up manze kwa wenye wametuma do nimeona hadi.
Wakenya walituma do na watu wanaotumanga do hivyo daily. Kama kile kitu yote ki happen ki trend, Eric Omondi anatumwa video, anatafuta hiyo familia. Familia ina come through nini, watu wana come through namsaidia. Hata na Mkalasa alisaidia yule mother wa Githurai pale, ule mwenye alikuwa anashughulika na watu hii.
Kweli kweli. Na watoi, alafu ndo familia inakuja baadaye manze.
Tuliona pale alichukua moja akampeleka OC, akamhamisha Gedho, akachukua watu hii siku moja akapeleka mali out, at least watu wajibambe. So tumeona Erick Omondi from time to time ni mtu mwenye amekuwa kusaidia watu. So I think hiyo kusaidia wasee ndio yani Wakenya tu ni wale advantage sasa.
Unajua watu wamechukulia advantage, wanaona ni kama sasa tukifanya kitu fulani weird ama tukibishana, Erick Omondi anaweza come through na tusaidie.
Anaweza come through na tusaidie
But unajua Wakenya ni Wakenya tu, kuna watu wenye wanaweza kuwa wanataka kubenefit from hiyo platform.
hiyo platform.
Si unaona hadi Erick Omondi by the way amesaidia watu. Kama unakumbukaga ile time yenye kulikuwa na maandamano pale Mathare.
Mathare.
Kuna boy fulani alikuwa amepigiwa tear gas na mtoi mdogo wa 2 weeks ako kwa hao. Erick Omondi alikamigi through akasaidia huyo kijana akamfungulia hadi base.
Kufungulia the base.
Huyo boy nimeona post yake juzi mwanzee, maisha yake inaendelea fiti.
Maisha zao yanaendelea fiti. Ukiangalia kila mtu mwenye Eric Omondi amemsaidia, maisha yake yanaendelea fiti. Lakini sio kuja kwa hii mata ilifanyika hapa juzi ya madha, unapata hata madha mwenyewe aliconfess. Akasema though yeye pia kuna shida, yes, hajakataa. Lakini unajua, acha nikwambie kitu moja Kolo. Unajua hapo nje pia unajulikana. Sasa unajua sasa ukifake kitu pale nje kwa media na sisi tunakujua.
Kitu kuna watu wanakujua.
Utashindwa kwani Kolo, kwani hizi ni gani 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 umeanza?
Uliendaje? Alafu unajua kitu pia walifanya mbaya, unajua ule mtoi pia kuwa wao.
Ule mtu lakini walitumia mtoi na mtoi pia alikuwa disabled. Juu ukiangalia condition ile mtoi, haungefaa kuinvolve watoi. Kitu walifanya makosa hapo ni kuinvolve watoi. Ingekuwa tu ni hiyo mother peke yake na mzae.
Watoi. Na huyu mzae, si ndio?
Juu
Lakini unajua hiyo bado kichele ingekam. So unajua mtoi ndo
but ni sawa, but unajua sasa kutumia mtoi pia hata human rights waone kama uko capable of kulea mtoi wako vizuri.
Kweli.
Juu anaweza kunyanyadi mtoi. Lakini pia ukiangalia pale mtoi pale, ule mtoi condition yake pia haikuwa fiti.
Haikuwa fiti. Si ndio maana nakwambia walikuwa wanachukulia advantage ya condition huyo mtoi ndio apate nao do.
Juu najua hata anaona hata kina Kodhe ama celeb alikuwa na video, alikuwa analia, alikuwa anakilia, ilikuwa inauma juu ya mtoi. Unajua sasa, unajua kitu kifanyika saa hii, mtu anafanya kitu Juu anataka kusaidia mtoi.
Kweli.
Hawezi fanya kitu kusaidia huyo madha ama mbuda, hapana.
Kweli kweli.
Unajua mtoi akikuwa involved, alafu mtoi pia alikuwa disabled pia.
Mtoi
Sasa ile kale kauruma fulani mtu ana huruma anasema yeye acha nitoe saidie mtoi.
kauru. Acha nitume do. Nimeona comments manze, watu walikuwa hadi kuna wenye watu wenye walikuwa wame support kama maombi kwa maombi.
Watu wako wamesupport kila
Wanalia manze hao na wana wish tu ku reverse hizo maombi zao.
ndio hiyo sasa.
Hiyo si kitu ilifanyika.
Unajua sasa ni kitu kingine painful. Ukiangalia ule mother ni mtu mature na ni mtu mwenye ako na akili zake timamu. Hata mother mwingine mwenye ako na record, hiyo deal alikuwa anapiga karibu mother watatu.
Hiyo ni deal. Na kenye najua ni unaona hata madhau mtoi niko sure alikuwa anajua deal. Mwenyewe huwezi niambia ati mtoi wako condition yake ni mbaya, alafu mpeane kwa jirani ajifanyie ndio mzazi wa mtoi.
Alikuwa anajua deal.
Kumake naye do.
Kumake naye do. Alafu unajua sasa nimekuambia kitu moja kuliko kufanya kitu, wewe tunajua mtoi wako. Mimi nikuona pale na mtu mwingine nashindwa tena kwa hizi, nashindwa tena hizi ni gani gani tena umeanza.
Inakuaje? Huyu ni mtoi wa huyu, huyu tena
So I think kitu yenye Kenya Wakenya walifanya, unajua Kenya pia wanaonanga DCI. Unajua hata mimi kama mimi sijua, mimi kama mimi sijua.
Si ndio? Si mimi nakuwa vile umesema tu, unaweza kuwa unafanya kitu na sisi tunakujua from the ground. Inakuwaje unakuwa na mtoi disable?
Bana, na ni mtu mbigi, unaona?
So
Alafu pia tukiangalia pia kala pia haiendani, unaona pia hadi kufake, unajua kwa mtu hadi ukifake.
lakini haiendani.
Yes, angefake lakini angefake na mtoi wake, angefake na mtoi wa jirani. So kitu okay, Kenya as much as watu wako hivi, lakini kitu napenda yetu ni watu wako very sensitive sana.
True, true.
Na watu wako very keen. Unajua hata sijui vile ilifikia madisiada wakajua, wakatrack na wakajua wenyewe ndio kila kitu.
Manze, unajua social media ndo kila kitu jamaa. Unajua sasa ukipost kitu, ukifanya kitu sasa upost status yako. Unajua kuna mtu anaisave.
Kuna mtu anaisave pia.
Na akisave unajua maybe anaweza ipost, mwingine aichukue hivyo hivyo ikisonga.
I repost, wana repost.
So utasikia kitu kidogo tu wewe una trend.
Juu hata mimi niliona madha mwenyewe alikuja akauliza, madha mwenyewe alisema tu yenyewe sina tulifia kiki yetu.
So
Na yenyewe nilikuwa nataka usaidizi lakini na hata madha mwenyewe ukimwangalia ako tu sawa.
Ni mother tu ako fiti, unajua?
Hata ukiangalia condition ya mtoi, mtoi ako tu fiti tu. Mtoi anakaa kana anapata basic needs anataka.
Zenye anadai.
So I think hiyo kutumia mtoi alafu unaona kwa ile clip mtoi pia kwa analia kwa clip.
Ile
Unaona kwa na fake kila kitu. So unaweza imagine sasa hii, lakini kitu the best thing na recommend is that ni sawa anaweza amua kuachilia, lakini sasa unajua hata kwa majaribio pia watu wengine pia labda.
Pande ingine.
Sasa unajua itabidi sasa hii itabidi kama wewe ni unataka kusaidiwa na Erick Omondi lazima uprove.
Lazima uprove. By the way ameharibia watu wengine wenye labda walikuwa in a real situation, unacheki.
Prove uko worth it. Okay, real situation sasa itabidi tena mtu afuatiliwe.
So lazima ufuatiliwe ni nini ma document to provide ndo ikue unasaidiwa, si ndio?
So the best thing ni huyo mother tuachiliwe ama unaonaje?
Aachiliwe tu. Unajua kila mtu anakoga na njia yake anataka atoke kwa block.
Ya kuhustle, ya kuhustle.
So unacheki huyo madamu unaweza pata amejaribu njia zote za kutoka kwa block lakini haoni. The only option yenye aliona ni hiyo.
Lakini kurundi fikia hapo noma bana.
Unajua, wacha nikwambie pinches, unaona hapa nje watu ndio upate mtu amepata do amerudi nao kwa nyumba na labda hata ana job, hujui chenye huyo jamaa amedu.
Yenyewe ni noma.
Si ndio?
Sasa najua.
Hujui chenye huyu msee amedunda, amepata do, amebuy food ama amelipa rent ama watu wamekula kwa hao.
Ndio sasa. Lakini si unajua
So unakumbuka hii mwaka ikianza tuliambiwa goaje ni ujanja kidogo, maombi na nini ingine, kujituma.
kujituma.
So huyu madam si unaona yeye pia alijituma, ni ile tu ilifail.
Lakini amejituma in a wrong way. Unajua sasa kutumia mtoi ndio imefanya Wakenya wakakuwa very disappointed.
Kweli.
Juu mtu anafanya kitu kulingana na mtoi. Lakini hata tukiangalia issue ya watoi, watu kutumia watoi pia ni kitu inaendelea hadi saa hii. Ushatembea pale ilikuwa define nimetembea pale tao.
Watu wanahustle na watoto.
Define nimetembea pale tao hapo karibu na City Hall hapo Governor's Office. Na nilipata kuna mtu fulani, kuna watu fulani kwa hapo wanauzaga mavitu.
Hizi maswiti, mabiski.
Na unapata mtoi amebeba mtoi kwa mgongo.
Na kubizi.
Lakini unapata kuna madhake ako mahali anatulia na movement za mtoi. Juu yote usiku nakumbuka nikiona mtoi alidandia mzungu sana. Alidandia mzungu, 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 mzungu akampiga kidola.
Hai.
Na hiyo masaa niko na ngamburo yake amechukua.
Na mkuru akachukua.
So I think ni biashara inaendeleaga tu. Hii watu kutumia watoi ni business inaendeleaga.
Hayo ni business inaendelea.
I think ni kitu yenye government za control. Kama wewe umeshindwa kulea mtoi, wewe basi wewe peleka basi gava chukue mtoi ikuwe in custody, wacha mtu apelekwe children's home huko.
Peleka mtoi children's home. True.
Wacha mtoi akigrow agrow na hiyo government inamprovide kila kitu anataka, unaona? Juu hiyo kutumianga mtoi na mtoi. Sasa hivi unajua watoi sasa hivi wako home sasa hii.
Sasa watu wako humo wanafaa kucheza kama watu wengine. Wacha mtu akwe mtoto, wacha mtu akwe mtoto.
Mtoto.
Na ikifika ni enzi ya chuo, unapata hadi watu hiyo ni enzi ya chuo, watu wako pale kwa streets wana hustle manze.
Wana hustle ni mbaya bana.
Juu mimi nikikumbuka hizo enzi nilikuwa mdogo hivyo. Mimi hata sijui mimi nimeweza kwa nilikuwa mbigi hapa. Juzi juzi hapa nimeanza kwa sasa na sasa life imeweza kuninyorosha mzuri. Lakini maparo wangu, mtu acha ikue mtoi.
Mtoi wacha kuwe mtoi, masaa ya kucheza acheze, masaa ya kudishi ni hivyo.
Si ndio? Mimi tuna give thanks kwa maparo wetu juu hata as much as sikukua, but walikuwa na show up.
True. Yeah.
Sisi kwani wazazi wetu kwani wali fake kitu ndio tukue ndio wapate do?
Hakuna, ilikuwa ni kung'ang'ana, wazazi walikuwa wanang'ang'ana.
Hakuna, ilikuwa ni kung'ang'ana. Wazazi walikuwa wanatung'ang'ana sisi.
Unajua sahii hata unapataga mtoi unapata ameenda job, yani ameasola sola hapa hivi mtaani amepata do yake kidogo. Unajua mzazi anachukuaga.
Sana chukua yote.
Inakuwa tena iko kwa hesabu ya vitu zingine na
Mimi hakuna siku yenye nilikuwa chuo ama hakuna siku nilikuwa mdogo nishaenda ku hustle. Sikuwa na hiyo chance. Hata sikuwa najua hustle ni nini. Mimi nimekuja kupigwa na maisha hapa juzi juzi hapa.
Lakini unajua pinches kenye inafanyika ni life imetuweka hapo. Life imetuweka hapo design, unapata kwa hao kila mtu lazima provide.
Lakini nasema just life imetoka hivyo.
Unajua kuna hapa hivi, unajua sahii ku afford 3 meal ni hard.
Najua ni hard manze.
Ni hard, si ndio? Kukula asubuhi, kukula mchana na kukula usiku.
Kula usiku.
So unapata lazima pia unapata mzazi ana force mtoi ende ufanye hivi, pata do nunua kitu fulani.
Ndio fanye kitu fulani. Ndio sasa. Si hata sisi masaa zingine lipili ilikuwa inakosaga. Lakini sasa haikuwa inafanya maparo wetu waende wafanye kitu fulani juu wanataka kutulea, hapana. Sisi hata kuna masaa kunafika hadi ikifika masaa lunch nyinyi mnainama tu.
Ina baridi.
Mnayon tu, mnapiga Allahu Akbar hivi kidogo, mnaita siku. Ikifika usiku anaprovidea sapa anabeba peke yake. So unapata ni kitu yenye pia mtu pia ana grow na hiyo mentality. Una pia unakuja unaanza kuhack, una work hard, unasema mimi sitaki maisha yangu kuwe the same kama nilelewa nayo.
Kama ile kweli.
So I think tu wazazi wenye sahii wako tu ni ile tu kwa laziness tu, ni kustyle up.
Unafaa tu kustyle up manze.
Jadi ukiangalia ule mother anakakula nini kweli? Ule akakula kitu.
Ule ni madhako fiti. Si umeona hata hizo video madhai ni mtu, si ati ni mtu anahangaika vile nimemuona.
Ni mtu anakaa tu fiti, maisha yake inakaa mzuri. Hata utapata bwanake tu mahali tu ameona video tena.
Jo.
Inakuwa tena ni mambo mingi. Juu unajua hata hii pesa ukipewa, hata I think hata kitu nilifanya kwako sana ni mambo hii do.
Mambo do.
Mambo hiyo do. Juu unajua sasa do ilikuja kuwa mingi tena kubishana.
Kweli mingi.
Mjamaa pia anataka mingi, mwingine pia anataka hii sasa kugawana do ikaleta maneno mingi, ukabidi akuje clean.
Ikakuwa ni noma.
Lakini sasa kwa kitu Erick Omondi anafanya kitu yenye hata wabunge hata MMC wameshindwa kufanya.
Hawezi fanya.
Juu yule jamaa si ni comedian tu. Erick Omondi si ni comedian tu. Na unasema je, sasa country mtu kama mtu comedian anasaidia wasee.
Anasaidia wasee na ni mjamaa alianza kitambo bana.
Na tukiona naweza kitambo na tuko na wale wabunge wako na mavitambi pale, kazi tu ni kukaa tu
Kula nyama kwa fiti bana.
na kulala tu na kushuta tu. Shame on you. So unapata hadi kitu yenye hata wabunge mwenyewe ukiangalia wewe huyu mtu anakubeg sababu yako.
Manze.
Juu umekalia kiti utakutusaidia. Unajua pia kuna vitu zingine zinafanyika, unaangalia unasema ndo hali tuweke hivi ni juu wabunge wetu.
Kweli.
Au wanafanya hizi vitu zinakaa hivi. Unaona?
Kweli.
So unapata ni watu wanajifikiria tu. So Erick Omondi anafanya kitu ya maana sana. So timu sisi kwa sisi
Timu kwa sisi kwa sisi ni kitu imekuwa
foundation ni kitu inafaa kukua na watu wasikufe roho, wacha watu waendelee kusaidia, watu waendelee kuinuana manze. Na pia kwa hao frauders na mascammers ni kitu painful.
Hey, bana ni mbaya.
Jana niliona ile clip Erick Omondi alikuwa amechoka.
After usha raise 100 over 100 1 million.
Over million. Alafu unajua do ilikuwa inatumwa kwa moja, Erick Omondi achukuangi pesa.
Alafu sasa ndo nakuja kujua ni scam.
Kama kuna shida wewe peana namba yako. Hata nakumbuka ule Buda Ojwang.
Budo Ojwang ndo ilikuwa na mwendea direct.
So na Buda Ojwang ilikuwa hadi ikajaa tena, bado akachukua tena namba ya wife. Na bado tena akatumwa pesa, pesa ikajaa tena, wakafunga tena till number tena, do ikajaa. Yaani do ilikuwa mingi sana.
Ikajaa, pesa ilikuwa na flow sana.
So unapata hata huyu pia pesa ilikuwa kwa simu, pesa ilikuwa mob sana. Juu Erick Omondi achukui pesa kwa wasee.
Kweli.
Anataka kusaidia msee ni truth and transparency. So I think kitu Erick Omondi anafanya ni kitu ya maana sana, imeshinda watu wengi sana.
I think tunafai kupata wase kama hao tukiwapata hata so wanaweza kuwa umekolea sana, si ndio?
Itakuwa big. Sisi kama sa country tunaweza endelea.
Tunaweza kuwa tuko mbele mbaya.
Unajua, the good thing about Erick Omondi is that anatembea Kenya mzima. Hata shida ikiwa wapi na hiyo shida ni ime affect na imemuingia, hata kama ni wapi, Erick Omondi anakuja na timu yake pale, wanasaidia huyo jamaa vile wanaweza.
Ata come through manze.
So I think hata kitu yenye kitu inafanyika pia hizi shule za NGOs pia sisi ni kama haziko.
Pia ndo zinafai kuwa zinafanya hizo shughuli.
Sijui kama usha notice. Na ni kama NGOs zimekuwa corrupt sana.
I think ni mambo tu na nini hizi ma corruption hizi, ulafi, mtu amefungua tumbo kwa ofisi bana.
Mambo na ulafi tu mingi. Juu nakumbuka
Pesa zinafai kuja kwa ground hazikuji.
back then in 2010 to 2017 hapo, kama I'm not wrong, NGOs walikuwanga wengi sana.
Sana.
Kulikuwa na kina World Visions, wakina Missions, Akina walikuanga wengi sana watu wa nini au ma sponsors wengi wanakuja kutusaidia watu hapa Kenya. Lakini unajua hao sponsors waliendaga.
Si walienda. Unajua ukisha invest mahali sawa, na umeona hiyo investment yako hata haigrow, inarudi tu chini. Unajua hata wewe mwenyewe utachoka.
Inaenda chini. Au mwenyewe uta give up.
So unapata nchi manze, corruption ndio imetuharibia Kenya.
Corruption imetuharibia pia na ubinafsi, tamaa, tribalism pia imeingia. Unajua kwa hiyo msaada pia na tribalism fulani.
Kweli.
Juu unasikia msaada ikienda mahali fulani, unasikia unaambiwa team msaada si yenyu.
Jamaa adai tu kuweka mtu wao.
Hii msaada ni ya tribe fulani fulani, so wewe kama sio hiyo tribe hauwezi pokea, hauwezi pokea.
Kweli.
So I think kitu tumaliza sisi as a country ni corruption na tribalism.
True.
Hiyo ubinafsi na kujipendelea. Unaona kama msaada ikifika kwetu ni yetu sisi peke yetu.
Ka. Kweli.
Alafu pia msaada pia ifai kupewa kwa mtu mwingine. Ama unapata msaada na kam juu msaada inazofika.
Zufika.
Kuna watu wa World Health, watu wa World Health Organization, watu wa WHO wanafikishaga msaada Afrika.
Hizo vitu zupotelea tu hapa katikati.
Na sasa hii msaada inakuwa ikufikii juu sababu gani? Inakulopo katikati.
Kweli.
Unaona?
Yeah.
So as a country hatuwezi endelea kama watu wako hivi, na pia ina affect pia mraia wa kawaida.
Kweli.
Just much as mraia ataenda pale ata affect kila kitu juu anataka pesa. So njia za kutafuta ni mingi, lakini usiende hapo ufanye kitu kama hiyo madha alifanya.
Lazima kuwe, lazima ujue nini. So unazambiaje ma wasee pale hivyo tukienda?
Mimi naambia wasee hapo nje, naambia kila siku ni kujituma tu. Alafu there is time for everything. Alafu watu pia wajitume tu day in day out. Usichoke, never give up, unaona?
True that.
Na pia usiwe fake kitu juu unataka kufanya kitu fulani ndio fake.
Pata jo.
Remember that una kitu umefanya na itakuharibia wewe na future yako. Unajua sasa mimi nikifanya kitu sahihi ni kujifurahisha, nafikiria future yangu na watoi wangu watakaje, unaona? Sasa mimi sasa siwezi mess.
Kweli.
Siwezi fanya kitu mbaya juu nikifanya kitu mbaya sasa itani affect milele.
Inakuwa affect hapo mbele.
Unaona sasa? So watu waendelee kuinuana pia. Wacha kama kuna usaidizi kusaidia msee, msaidie na way possible. Isifikie mahali anaenda pale na fake kitu ndio saidia, alafu anashikwa anapelekwa police station. It's not something cool.
Niseme ukweli, kwa hii video yenye ilikuwa imewekwa ilikuwa siku ya Sunday, tulikuwa tumeamua tufanye hiyo kitu kwa marafiki wangu watatu. Mmoja akaniambia kwa sababu ya mtoto wake ako na shida na wangu pia kwa shida kwa njia moja au nyingine, nami nikakubali. Lakini tukafanya hiyo video. Hata huyo mwanaume si wangu, tulitafuta mtu alikuwa ni mpita njia, tukamlipa 200 akafanya hiyo video. Sasa
Na saa hizi umepata pesa ngapi kwa simu?
saa hii 1 million imeingia kwa simu. Chenye niliongea asubuhi ilikuwa ni uongo.
Kwa Erick Omondi manze, big up kwa kitu umedu, umekuwa ukisaidia wasee. Mimi kitu naomba tu ni hao viongozi manze, at least waigele mfano ya Erick Omondi, wakuwa wakikame through kwa hizi mashida zote zile zimekuwa zikifanyika.
Bana. Na ziki happen.
But I think Sonko amekuwa akidu hizo vitu pia, si ndio?
Sonko pia ni one of the people mwenye pia wanaweza wanasaidia wase.
One of them, si ndio? So manze, hiyo usaidizi manze inakuwaga iko fiti.
So wako wengi
Ile time umesaidia msee, unajua umesaidia jamii.
Umesaidia jamii pia.
Na sisi kama nchi manze, tukiwa na tabia kama yenye Erick Omondi ako nayo manze, tutaenda far.
Tutaenda far sana.
Yeah, so kwenye umewatch video mpaka hapa hivi manze, tuna give it thanks, alafu endeleeni kutusupport juu vitu mingi zina come. Yeah, so
So kwenye video hadi saa hii tunasema shukran manze to our new subscribers, to our new followers. Make sure umehit your bell manze, afu sisi kuja mpya mpya tunakuwa updated.
Unapata tu. Yeah.
So until next time, Jah bless.
Yeah.